Cyco na Laura. Bwana we ni dereva, endesha maisha yangu, chukua na usukani, Bwana tawala.
Bwana we ni mchungaji, ongoza mwana wako, nishikilie mkono, Bwana tawala.
Wewe ni amani ya moyo wangu, chaguo la moyo wangu, wewe ni wewe
Kila kitu changu.
It's a great song, I must say. And I love especially the fact that is number one, it's scripturally based. I mean completely scripturally based. When the artist anasema ya kwamba, Bwana tawala, tawala maisha yangu. This is actually in Jeremiah chapter 10 and verse 23, that says that the life of a man is not his own, that God desires to lead us. The same in Psalms, Psalm 23, ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wetu.
Tenda Baba, makuu na miujiza, jionyeshe Mungu, ukitenda unatenda maradufu, pendo lako kamili sio nusu.
And there is this aspect ambayo pia wana bring about ya kwamba everything that I have, it is God who has provided. Yesu niwe umenipatia kila kitu. This is deep reference, and ku acknowledge, this is deep acknowledgement that all that we have, all that we've become, it is God who is involved. It's God who has done it.
Amani ya moyo wangu, chaguo la moyo wangu,
In a scale of 1 to 5, I'll give it a 5.
wewe ni kila kitu changu, wewe ni kila kitu changu, wewe ni kila kitu changu, wewe ni kila kitu changu. Maisha yangu, kazi yangu, familia yangu, Bwana tawala.
Ndoto yangu.
I love how he does his music videos, the close-ups, the tight shots, how he plays around with lighting, the scenes. As you can see in the music video, there were some scenes that he did for a daylight, early morning scene, and you can still see the natural lighting. I know he used some red headlights to kind of light Ben Cyco in his shots. At the end of the day, I loved also the scenery of how he played with different scenes around the music video. So for me, for Ben Cyco Tawala, directed by Steve Mugo, I'll give it a rating of 4 out of 5.
Bwana we ni dereva, endesha maisha yangu, chukua na usukani, Bwana tawala.
Bwana we ni mchungaji, ongoza mwana wako, nishikilie mkono, Bwana tawala.
Today, allow me start with the marks kwanza before we even continue, because I just love how they have dressed themselves. They are very, decent. So I'd give them a 4.5 even before we continue. Number one, I just love how they have blended in the song itself na hiyo theme ya manguo zao. It's so nice, it's so decent. And they've not, no, kuna those musicians I said last week, you find mko kwa swimming pool, tena sijui mmetoka, sijui mmeenda mmeingia kwa kamsitu. They've minimized hiyo ma sets mingi, and it's really nice. Generally, mwah, it's really nice. Laura and Cyco, you've done a great job. Big up yourselves.
Miujiza, jionyeshe Mungu, ukitenda unatenda maradufu, pendo lako kamili sio nusu. Bwana e Bwana, unafanya mema.
On this particular song, kenye ilinibamba on the part of creativity, first of all, the choice of set. I feel like before I decide on the kind of set yenye anataka, he first of all understood the message that he wanted to pass. Ukisikiza Tawala, ni song imetulia, imerelax, haina, there is nothing much going on. It's just about passing the message that he wanted to pass.
Kila kitu changu, wewe ni kila kitu changu, wewe ni kila kitu changu,
The time of filming, I'll say iliendana vizuri na the kind of message alikuwa ana try kupass, and together ama collectively iliendana vizuri pia na the kind of set yenye alichagua. So to me, I'll give it to him because of that. And then secondly, I think I love the harmony and the art of turn taking with mse anaimba na yeye, like they understood the assignment vizuri. Huyu akitoka, huyu mwingine anajua anaichukulia aje.
Wewe ni amani ya moyo wangu, chaguo la moyo wangu. Wewe ni
Kila kitu changu,
On a scale of 1 to 5, I'll give him a solid 4.5.
Kila kitu changu,
maisha yangu, kazi yangu, familia yangu.
Bwana tawala. Ndoto yangu, afya yangu, ndoa yangu, Bwana tawala.
Wewe ni amani ya moyo wangu, chaguo la moyo wangu. Wewe ni wewe ni
kila kitu changu,